Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu ninaitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ameweza kutuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii pamoja na podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Zingatia kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri na kutenda vizuri. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya na kutenda vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Rafiki, tunaendelea, tumekuwa na siku 5 zilizopita nzuri kabisa ambayo tulikuwa tunaangalia hazina yako ipo wapi. Tuliona kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Ndicho ambacho Bwana Yesu alikuwa ametuambia. Lakini leo ni siku ya Jumapili, na siku ya Jumapili pia huwa ni siku ambayo tulikuwa tunatengeneza fursa kwa watu kutoa, kwa maana sadaka tu ya kawaida ya wiki ya kushukuru, lakini pia na kufanya maombezi kwa ajili ya wagonjwa na watu wenye shida na taabu mbalimbali. Na kwa maana hiyo basi leo kaa jiandae kabisa. Kama una mgonjwa mahali popote, mpigie simu, mwambie afungue redio, ama mkaribishe aje nyumbani kwako kuja kusikiliza, ama mwambie aende kwenye YouTube afungue aangalie, ama apite kwenye group la WhatsApp linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, basi anaweza akasikiliza, na kupitia maombi atakayofanyika hapo mwisho, basi atapokea uponyaji wake, atapokea kufunguliwa kwake. Hakika tumekuwa tukipata shuhuda nyingi sana kuhusu eneo la uponyaji na watu kufunguliwa. Na niseme tu kitu kimoja, hebu tujenge utaratibu na tabia ya kutoa ushuhuda. Unapotoa ushuhuda kuna mambo kadhaa unayafanya. Kitu cha kwanza maana yake ni kwamba unamtukuza Mungu, na kitu cha pili unamshukuru Yesu aliyekutendea hilo jambo, na jambo la tatu, ushuhuda wako unajenga na kuimarisha imani ya mwingine na kumsaidia yeye aweze kupokea kwa Bwana. Lakini nne, inasababisha imani yako ikamilishwe. Ili nini? Ili hiyo changamoto uliyokuwa nayo katika yale maeneo ambayo ilileta uharibifu, basi unarudishiwa, unarejeshewa. Kwa hiyo tengeneza huo utaratibu. Ndio maana Bwana Yesu alifurahi sana yule mkoma mmoja aliporudi, lakini akahuzunika sana kwa ajili ya wale wakoma 9 ambao hawakurudi kuja kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo unapoturudia sisi ukatuambia kile ambacho Bwana amefanya katika maisha yako, na sisi tunamshukuru Mungu na kumsifu na kumtukuza. Lakini zaidi ya hiyo, maana yake ni kwamba tunawashirikisha na wengine. Nadhani ukisikia vipindi vya Neema na Kweli unasikia huwa tunasoma shuhuda, mtu yuko wapi, Bwana amemtendea nini. Kwa hiyo wengine wanaposikia inawasaidia nao wanaweza kupona na kupokea. Kwa mfano, nadhani hizi siku 5 zilizopita nilisoma shuhuda kadha wa kadha. Labda ngoja niangalie kama naweza kuzirudia, alafu tulisoma shuhuda kadhaa, labda nizirudie tena ili kwa sababu ndio ziko karibu yangu. Kuna nyingine ziko nyingi, lakini sasa kwa sababu ya muda ngoja nisome hizi. Anasema kwa mfano, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 8, anasema mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la utumbo mkubwa kutoka katika njia ya haja kubwa. Mwalimu alinitaja akasema nimevaa suruali ya kaki, na kweli nimevaa suruali ya kaki. Baada ya maombi nikaenda kucheki, nimepona kabisa lile tatizo, sijaliona. Niko Arusha. Haleluya. Huyu ni bwana anaitwa Fide, yuko Arusha. Sasa sikiliza rafiki, nataka nikufundishe hapa pia utaratibu na utendaji kazi wa Mungu katika swala la uponyaji na hata maeneo mengine yote. Si ushuhuda, tunaposoma ushuhuda, ukisoma katika Ufunuo 19 mstari wa 10, ngoja nikusomee Ufunuo 19 mstari wa 10. Nataka tukufundishane mambo hapa ili tuweze kupiga vitu, ili na wewe unanisikiliza unaweza ukamwandaa rafiki yako ambao umemwambia asikilize vipindi vya Neema na Kweli ili naye aweze kupokea. Ufunuo 19 mstari wa 10 anasema hivi. Anasema nami nikaanguka, huyu ni Yohana akiwa kisiwa cha Patmos, nami nikaanguka mbele ya miguu yake, mbele ya malaika, ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo malaika ananiambia usinisujudie, mimi ni mtumishi wa kwako wewe na mtumishi wa ndugu zako ambao wana ushuhuda wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba rafiki, unapotoa ushuhuda kuhusu kile ambacho Yesu Kristo amekufanyia, automatically inasababisha pia malaika waongezeke katika maisha yako. Unasababisha malaika waanze kukutumikia na wapige kazi kwa changamko kubwa kabisa. Angalia, anasema hivi Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Anasema ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Kwa hiyo ninapotoa ushuhuda wa kile ambacho Yesu amenifanyia, maana yake ni kwamba natoa unabii kwa mtu mwingine kuhudumiwa kama hivyo ambavyo Yesu amenihudumia mimi. Si neno ushuhuda maana yake ni tenda tena. Ndio maana neno ushuhuda. Na maana ya neno unabii, maana yake unabii ni kuelekeza nguvu za Bwana, channel. Kwa hiyo maana yake nini? Napotoa ushuhuda, anasema ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Kwa hiyo kila mara ninapotoa ushuhuda, maana yake ni kwamba natoa unabii kwa mwingine kuweza kupona. Kwa hiyo kwa kuwa ushuhuda ni tenda tena na unabii ni kuelekeza nguvu za Mungu, maana yake kwamba kila mara napotoa ushuhuda, maana yake ni kwamba naelekeza nguvu za Mungu ama nasababisha nguvu ya Mungu iwepo kazini kwa ajili ya kutenda tena kama alivyonitendea mimi. Kwa hiyo basi tukirudi kwa huyu ndugu aliyekuwepo Arusha ambaye anasema mimi nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la utumbo mkubwa kutoka katika njia ya haja kubwa. Mwalimu alinitaja akasema nimevaa suruali ya kaki, na kweli nimevaa suruali ya kaki. Baada ya maombi nikaenda kucheki, nimepona kabisa, lile tatizo sijaliona. Maana yake nini? Kumbuka huwa ninapoombea wagonjwa, huwa na saa nyingine nikiwa katika hali ya kuombea, Roho Mtakatifu anafunua, ananyonyesha, ananiambia kuna mtu amevaa hivi, kuna mtu ana tatizo hili. Ninapotaja tatizo lako rafiki, bila hata mimi kuomba, hilo tatizo linaondoka. Kwa sababu gani? Katika Amos anasema Bwana hawezi kutenda jambo pasipo kuwafunulia watumishi wake manabii. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ndio maana ninapokuwa nikiomba Bwana huwa ananyonyesha. Kuna mwingine nadhani ilikuwa iko somewhere anasema, ngoja nitafute. Mwingine anasema hivi, haleluya, Uzima Time, mimi naitwa Ana, anasema yuko Mbeya. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa maombi ya leo, nimepokea uzima wangu. Nilikuwa na changamoto ya mguu wa kulia kwenye kisigino, niliteguka, sasa ni wiki mbili. Yesu ameniponya. Mwalimu alipokuwa anaombea wagonjwa alitaja mguu wa kulia kwenye kisigino, mimi ni mimi mtumishi. Kwa hiyo anasema kwamba nilitaja kwamba akasema kuna mtu ana maumivu katika kisigino mguu wake wa kulia, then akafunguliwa. Kwa hiyo ndo maana rafiki, tunapokuwa tukiombea wagonjwa tunaongea neno la Mungu kwanza kujenga na kuimarisha imani. Alafu baadaye tunapoanza kuomba, Roho wa Kristo anakuwa yuko juu yangu, na kwa maneno ananifungua macho, naanza kuona shida na changamoto za watu. Ndio maana huwa anazitaja. Saa nyingine nitataja mtu amevaa nguo rangi gani, saa nyingine nitataja ana tatizo liko sehemu gani, saa nyingine nitataja jinsia na kadhalika na kadhalika. Na kwa kufanya hivyo watu wanafunguliwa rafiki. Na haya yamewezekana kwa sababu wiki hiyo, siku hizi tano zote tulikuwa tunazungumzia watu kusapoti vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo najua umenisikiliza siku tano zilizopita na kwamba ulichukua hatua. Kama hukunisikiliza, na kualika wewe ambaye hukuweza kunisikiliza, chukua hatua, support vipindi vya Neema na Kweli. Mwezi uliopita nilisema tuliweza kufikia target yetu kwa asilimia 65. Mwezi huu tunatarajia tufikie kwa asilimia 100, na nina uhakika kwamba tutafikia asilimia 100 na kuzidi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unayenisikiliza utachukua hatua na kutoa. Si wewe usipotoa, jua umechangia lengo kutokufikiwa. Kwa hiyo jamaa yangu unakuwa umeniacha kwenye mataa, na mimi nimekuwa kampani yako kila siku saa 1:30 nimekuwa mshikaji wako. Sasa hivi nadhani unanijua kabisa vizuri rafiki. Kwa hiyo nimekuita kushirikisha kwenye dili la Yesu. Kwa hiyo tuunge mkono vipindi vya Neema na Kweli ili nini? Vipindi vya Neema nini kufikia kila siku. Lakini na watu kama hawa ambao wanatoa shuhuda za kupona, tuendelee kupata shuhuda, waendelee kuhudumiwa. Na leo nitaomba pia kwa ajili ya wagonjwa, nao watapona. Kwa sababu gani? Yesu ni mwema, Yesu ni yule yule. Okay, labda kabla sijasoma shuhuda, ngoja nisome kitu kingine kimoja alafu taingia kwenye kuomba muda sio mrefu. Twende kwenye Mathayo 8. Twende kwenye Mathayo mlango wa 8. Mambo ni mazuri kabisa. Unajua rafiki, inanibariki sana kwamba kila siku nina uwezo wa kuzungumza na wewe kwa takriban nusu saa. Yaani ni furaha iliyoje. Mimi na enjoy kampani yako. Sasa shida ni kwamba mshikaji saa nyingine hutumi hata message. Tuma message niambie mwalimu, bwana mimi niko sehemu fulani, kitu cha leo kimezama, kimetumbukia, nimesikia neno yani limenoga yani. Yani limenitoa mahali limempeleka mahali. Tupe shuhuda, napenda kusikia. Kuna ndugu mmoja nadhani alikuwa Shinyanga, akanifurahisha akasema mimi nauza matunda, natembeza matunda. Nauza matunda, nadhani sio asema kwa mkokoteni ama kwa gari la kusukuma, nadhani kwa mkokoteni. Akasema mafundisho yako yananibariki, yananitoa. Kwa hiyo mshikaji wangu ulioko Shinyanga, nashukuru kwa ajili ya ushuhuda, si ndio? Lakini pia nataka nikuone pia na wewe ukimpa Yesu moyo wako katika eneo la fedha na uchumi, ili ushuhuda wako huo mzuri maradufu, au sio? Tunaendelea. Tuende kwenye Mathayo 8 Mambo si ndio hayo? Na nilisema huko nyuma rafiki, twende Mathayo mlango wa 8, taanza mstari wa 5. Kabla sijasoma, sikiliza rafiki. Hakuna katika, kuna huduma nne, kuna huduma ya kitume, huduma ya nabii, huduma ya mwinjilisti, alafu kuna huduma ya mchungaji ambaye ni mwalimu. Nikakwambia hakuna huduma iliyo muhimu ya kusupport kama huduma ya ualimu. Kwa sababu huduma ya ualimu kazi yake ni kukuza na kukamilisha watakatifu, kuwafanya watakatifu waweze kutembea kwenye uhalisia wa kile ambacho Mungu amewaitia, kuwasaidia watakatifu wazidi kumjua Mungu na kumjua Yesu Kristo, kuwasaidia watakatifu waweze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Lakini sio hivyo tu, kuwasaidia watakatifu waweze kufanya kazi ya injili ambayo walitumwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo ni muhimu sana katika kusapoti kwako, hakikisha katika hela zako unazotoa kwa ajili ya kazi ya ufalme wa Mungu, hakikisha kuna huduma walau moja inayofundisha ya ualimu unaisapoti. Ni muhimu sana. Rafiki, piga picha hii. Inawezekana umesikiza una miezi miwili, mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi sita, miezi 8 sasa. Angalia mambo mangapi umejifunza, angalia maisha yako yalivyobadilika. Jiulize, kama isingekuwa karama ya ualimu ambao Mungu ameweka ndani yangu, ingekuwaje? Kuna wengi mlikuwa mmeacha hata kanisani hamwendi tena. Kuna wengi mlikuwa hamtaki kusikia habari za Yesu Kristo tena. Lakini leo hii mna furaha, mmejaa bubujiko katika moyo, mna amani, mna enjoy. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya huduma ya ualimu. Kwa hiyo unatakiwa uisupport rafiki. Na huduma ya ualimu kama unavyoona ni very expensive. Hii is tofauti na huduma ya kinabii, huduma ya kinabii ama huduma ya kitume. This one is very expensive kwa sababu unatakiwa wafundishe watu, unabidi wafundishe kila siku. Kuna maandalizi, kuna kufundisha, kuna kulipia kwenye redio. Kwa hiyo hongera kwa wale ambao wanafanya hiyo kazi. Sasa twende kwenye Mathayo 8:5. Anasema hivi, hata alipoingia Kapernaum Bwana Yesu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Kwa hiyo huyu akida amekuja kwa niaba ya mtumishi aliyoko nyumbani kwake. Kwa hiyo na wewe rafiki, una uwezo wa kusimama kwa niaba ya mtu aliyoko nyumbani kwako. Una uwezo wa kuamini uponyaji, kupokea uponyaji kwa ajili ya mtu aliyoko nyumbani kwako. Una uwezo wa kupokea uponyaji kwa ajili ya mme wako ama mke wako. Una uwezo wa kupokea uponyaji kwa ajili ya mtoto wako. Una uwezo wa kupokea uponyaji kwa ajili ya mama yako, baba yako ama ndugu yako wa aina yote. Mtu yoyote ambaye una uhusiano naye, una uwezo wa kupokea uponyaji wake. Tuko sawa? Sasa angalia, nitarudia tena mstari wa 6. Anasema akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. 7. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Sasa nataka uone haya mazungumzo. Huyu akida hata hajamueleza anahitaji nini kutoka kwa Yesu. Hajamwambia Bwana Yesu anahitaji nini. Angalia alivyosema, anasema hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Kwa hiyo kabla hajamwambia kwamba labda Bwana Yesu naomba uje umponye, ama Bwana Yesu naomba nimlete uje umponye, Bwana Yesu anawahi, anamwambia mstari wa 7. Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Sikia 8. Yule akida akamwambia akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Nachotaka kuonyesha nini? Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Bwana Yesu ana shauku ya kukuponya na kukufungua. Wala hakusubiri aombwe na huyu akida. Sasa najua nikisema hivyo ibilisi anakutapela, anasema vipi kuhusu yule mwanamke Mkananayo? Mbona ilibidi amlilie Bwana Yesu, amng'ang'anie Bwana Yesu? Super, asante kwa sababu umeleta hilo. Inakuonyesha picha nyingine. Hata kama Yesu alikuwa hataki, ukimlilia, ukimuomba, atakuponya, atamponya mtu wako. Kwa hiyo either way haijalishi, Yesu ni mwema, hajawahi kuacha mtu yoyote pasipo kumponya, pasipo kumfungua. Kwa shauku ile ile ambayo alikuwa nayo kwenda nyumbani kwa akida na kumponya. Akida anasema unajua nini? Sihitaji uje nyumbani kwangu, wewe sema neno tu. Na leo hii Bwana Yesu anakufikia wewe unayenisikiliza kupitia nani? Kupitia mwili na kinywa cha Huruma Gadi. Tunapozungumza swala la mafundisho haya ni Yesu Kristo. Mimi Huruma Gadi nimetoa mwili wangu, kwa kuwa mimi nimekuwa mmoja na Kristo, nimeunganika na Kristo. Kristo anatumia kila kitu kilicho changu, anatumia mwili wangu, anatumia mdomo wangu, anatumia mikono yangu, anatumia nafsi yangu, anatumia si nini kukufikia wewe. Kwa hiyo leo hii ninapozungumza na wewe, Bwana Yesu anasema anataka aje akuponye. Lakini na wewe unasema sema neno tu Bwana, na mimi nitasema neno, kwa sababu Bwana Yesu anataka azungumze kupitia hichi kinywa, na nitakapotamka hakika lazima uponyaji ukuingie. Must. Sio ya kubabaisha hii. Kwa sababu gani?
Waebrania 13:8 anasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Sababu kwamba watu wengi hawaponi sio kwa sababu Yesu hataki kuwahudumia, ni kwa sababu Bwana Yesu amekosa miili ya kuitumia kuwafikia watu wengine. Leo hii mimi nimetoa mwili wangu na kinywa changu ili Bwana Yesu akufikie wewe na kukuhudumia wewe. Ndio maana na uhakika atakuponya. Sio kama unanielewa rafiki? Tunakwenda sawa? Okay, ngoja nitafute ushuhuda mwingine. Anasema mimi naitwa Otman kutoka Kigoma. Nilikuwa nabanwa na kifua, sasa hivi baada ya kusikia maombi yako Mungu amepona. Kwa Mungu akubariki. Mwingine anasema mimi Happy nilikuwa na uvimbe na nilikuwa napata maumivu makali sana ubavuni. Baada ya maombezi sisikii maumivu tena. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Ehe. Anasema naitwa Mama Godwin, nipo Vingunguti, nashukuru sana kupitia mchungaji Yesu kaniponya miguu ilikuwa inauma toka juzi. Ehe. Tuko sawa sawa. Mwingine anasema shalom mtumishi, namshukuru Mungu kupitia maombi nimepona kichwa, Rose niko Arusha. Mwingine anasema namshukuru Mungu ameniponya kiuno kilikuwa kinanisumbua. Anasema mimi Damas nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, hiyo sehemu imeingia baridi, nimepona. Kwa hiyo hizi shuhuda ziko nyingi rafiki. Kwa hiyo leo hii wewe unanisikiliza, kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kama vile ambavyo alikuwa na shauku ya kwenda nyumbani kwa akida na kumponya. Akida akasema sema neno tu na mimi nitapona. Leo hii sio tu kwamba Bwana Yesu anataka mimi niseme neno kwa ajili ya kukuponya wewe, lakini pia nitakapotamka neno Bwana Yesu atakuja atakuponya mwenyewe kupitia Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo rafiki, jiandae. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka tumwachilie Bwana Yesu afanye vitu vyake ambavyo anajua kuvifanya. Na yeye kazi yake ni kufanya uponyaji. Kazi yake ni kufanya uponyaji. Tunakwenda sawa sawa. Tunakwenda sawa sawa. Okay. Ngoja tuanze kuomba. Kwa hiyo tia mkono wako kwenye kifua ama kwenye kichwa ama shika redio ama shika hicho kitu ambacho unakitumia kusikiliza. Alafu nitaomba kwa ajili yako. Nitaomba kwa ajili yako. Kuna mama unanisikiliza, umelala kitandani, na kitandani ulipolala mahali ulipolala ni chini kabisa. Na naona shida yako una maumivu upande wako wa kushoto, kwenye upande wa kushoto unazungumzia kwenye ubavu kuanzia hapa kwenye makwapa kuteremka chini mpaka kuna maumivu makali sana, na in fact sehemu ya kuanzia hapa kwenye karibu na makwapa hapa sehemu ya mbavu mpaka kwenye tumbo mpaka kwenye kiuno pameoza. Pana maumivu makali sana. Actually umefunga kanga chini alafu umevaa sasa nguo za kina mama zinashinda kutamka. Lakini ni kama sio t-shirt inayobana, naiona hapa rangi kama almost kama rangi ya kaharabu. Katika jina la Yesu Kristo naamuru hayo maumivu kuondoka, nafukuza hiyo roho ya udhaifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ibilisi nakuamuru toka katika huyu mama, muachilie, ondoka wala usirudi tena. Naamuru uondoka na kazi zako zote. Mama, sikiliza. Unasikia moto unapita mkali sana, unatembea kama maumivu yamezidi. No, ndo inaondoka hivyo, inakuwa iko tayari. Sikiliza, itakapokata tu hiyo simama, anza kufanya mazoezi. Inama, zungusha sehemu ya kiuno, angalia maumivu utakuta yameondoka na hilo kichwa kidonda kinakauka kabisa. Usahau kutuandikia, usahau kutuambia uko wapi. Yes. Tuko sawa sawa? Okay. Tunakwenda. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba kwa ajili ya ndugu ananisikiliza. Ameamini kwamba Yesu ni mponyaji wake. Nami kwa mamlaka niliyopewa katika jina la Yesu Kristo, wewe ibilisi unayetesa huyu ndugu, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka katika maisha yake. Ninaharibu na kufunga kazi zako zote. Nasema nguvu zako haziwezi kumtesa huyu ndugu tena. Unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Chukua maradhi yako na magonjwa yako na udhaifu out. Ondoka, achilia maisha huyo mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninazungumza actually ni baba na mama. Mama, una tatizo, ni mtu mzima huko tena uko kwenye ndoa na una watoto, una tatizo la kukojoa kitandani.
Una tatizo la kukojoa kitandani. Ninavyozungumza sasa hivi utasikia kuna baridi inaingia hapo kwenye kibofu cha mkojo, inateremka mpaka sehemu za siri. Alafu utasikia kwenye nyonga upande wa kulia na kushoto, utasikia kuna nguvu inavuta misuli yako. Maana yake ni kwamba Mungu anarekebisha hicho kibofu na njia ya mkojo. Kuanzia leo hutakaa kukojoa kitandani tena katika jina la Yesu Kristo. Tuandikie, tutumie ushuhuda. Mbaba pia unanisikiliza, wewe una shida kwenye kibofu cha mkojo, mkojo ukibana mkojo unatoka bila wewe kujijua mwenyewe, sio kitandani ukiwa macho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matokeo yake unanuka mkojo muda mwingi. Kwa hiyo ukikaa usipobadilisha nguo unanuka mkojo. Ninavyozungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, utasikia kitu kimeingia kwenye kibofu cha mkojo kama kimechoma namna hii, kinateremka kinapita mpaka kwenye njia ya mkojo. Yesu anarekebisha ni mirija ya mkojo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako sasa hivi. Tuandikie, tuandikie, tuandikie. Ni mbaba mtu mzima na kuona hapa ulipo una mvi kichwani, lakini pia umeanza kupata upara namna hii. Upara ni mweusi kwa muonekano. Katika jina la Yesu Kristo, Yesu anakufungua. Ukiangalia kitu imeondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Sikiliza, napokutajia kitu maana yake ni kwamba Yesu anakufungua. Lakini kama sijataja tatizo lako, lakini una tatizo linalofanana na karibiana na hilo, jua pia Yesu anakuponya. Kwa hiyo inuka, anza kumshangilia, mwambie Bwana Yesu asante, napokea uponyaji wangu. Hata kama sijalitaja. Kwa sababu gani? Yesu walipokuja wakoma 10 aliwaponya wote 10. Walipokuja vipofu wawili aliwaponya wote. Hajawahi kuacha mtu. Kwa kama sasa hivi anaponya kupitia kipindi cha redio, na hata kama tatizo lako halijaponywa, amka, anza kumshangilia Bwana, mshukuru, mwambie napokea uponyaji wangu kwa imani katika jina la Yesu Kristo, napokea uponyaji wangu. Alafu angalia, utakuta maumivu yameondoka, matatizo yameondoka. Okay, kuna mama unanisikiliza, una uvimbe. Actually uvimbe wako uko mkubwa zaidi upande wa kulia, lakini pia na upande wa chini kwenye chini ya kitovu. Kwa hiyo ni kama vimbe ziko sehemu mbili. Ninavyozungumza na wewe katika jina la Yesu Kristo, hizo vimbe zinayeyuka, zinaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In fact ninavyozungumza na wewe zimeshakuharibia mimba mara tatu, umeshaharibikiwa na mimba mara tatu. Huu uvimbe unaondoka na utabeba mimba na utazaa mtoto na utafurahi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. In fact kipindi hichi kinavyoisha tu, maumivu atakuwa nani, uvimbe utakuwa umeondoka na maumivu. Tuandikie, tujulishe, tunataka tusome ili tuwatie moyo wakina mama wengine ambao wana changamoto kama ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna ndugu mwingine unanisikiliza na ni mama, leo naona kuna upako wa kina mama. Katika mguu wako wa kushoto unapoanza kuteremka kuanzia tu baada ya kiuno kwenye huo mguu, kwenye eneo la makalio na meno unateremka, kuna kitu kinauma huwa kinavuta, kinatoboa, kinachoma, kinateremka mpaka chini. Na wakati mwingine kikiuma sana inasababisha mguu wako unaingia ndani, mguu unakuwa kama mfupi. Saa nyingine unalia mpaka unagaragara, unakaa chini. Katika jina la Yesu Kristo hilo pepo linaondoka sasa hivi, hayo maumivu yanaondoka sasa hivi, na hiyo sehemu ya nyonga inarekebishwa sasa hivi, inanyoshwa. Roho Mtakatifu anapita na nguvu zake ananyosha, maumivu yanatoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Inaachia hiyo. Okay. Kuna wafanyabiashara mnanisikiliza. Niliwafundisha kipindi kilichopita, nadhani nikamwambia dawa ya kachuma ulete ni wewe kuanza kusapoti ufalme wa Mungu. Lakini pia unasema nahitaji maombi mtumishi, ngoja niombe kwa ajili katika jina la Yesu Kristo. Wewe pepo mchafu, wewe ibilisi, kazi yako ambaye kazi yako ni kuiba, kuchinja na kuharibu, nafunga kazi zako kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kuamuru ondoka kwenye biashara ya huyu ndugu katika jina la Yesu Kristo. Yesu unatoweka, unaondoka katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya malaika ambao ni watumishi katika ufalme, ambao umewaweka kuwahudumia wale wanaorithi wokovu. Kwa kuwa mimi siwezi kufika nyumbani kwa huyu ndugu Baba, kwa wale wote ambao walilogwa, sio tu kwamba navunja nguvu ya uchawi na ulozi na uganga juu yao katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa wao ni uzao wa Abrahamu, lakini pia naagiza malaika sasa hivi kwamba waende kwenye nyumba zao na kwenye biashara zao na kwenye mashamba yao na makazi yao kwenda kufukua na kuondoa mazindiko yote na hirizi zote na vitu vyote ambavyo vilifukiwa kwa ajili ya kuwaloga na kuharibia maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa ninavyozungumza hivi, ninyi mliokuwa na hiyo changamoto, especially mlikuwa mmewekewa mazindiko, ninavyozungumza namna hii utasikia kitu kama umeme, kama shoti inapita kuanzia kichwani na teremka kwenye mwili wako. Maana yake nini? Ni signal Holy Spirit anakupa, Roho Mtakatifu anakupa kwamba yale mazindiko na hirizi zote ambazo kwa zimetengenezwa kwa ajili yako zimeondoka. Na kuna wengine mlienda mkanunua wenyewe mkawa mmechimbia, sasa hivi imeondoka. Na kuchallenge, nenda kafukue pale ulipokuwa umefukia, kaangalie, haipo, imeondoka, ili ujue ufalme wa Mungu ni ufalme ulio mkuu kuliko ufalme wa giza, ili ujue Yesu ni Bwana wa mabwana, anatawala maeneo yote. Na Challenge. Kama ulikuwa umeweka irizi nyumbani kwako chini ya godoro na umeamua kuombewa leo hii na hauitaki, nenda kaangalia hiyo irizi, hamna, hakuna, imeondoka. Yes, kuna ndugu kulikuwa una irizi ya kwako inapumua, imefungwa, ina ngozi alafu ina kamba nyeusi za kama kaniki, ina kamba 4, katika jina la Yesu Kristo. Sasa iko hivi, siiondoi, ilikuwa inapumua, lakini ukienda sasa hivi haipumui, imekufa. Imekufa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Nenda kaitupe chooni, ndo mahali pake. Bwana Yesu amekufungua. Nguvu za kichawi zimeondoka leo hii. Anza kumshangilia na kumtukuza. Usisahau kutuma ushuhuda. Ukituma ushuhuda unakamilishwa na katika maeneo mengine yote. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.